Kabla hatujaanza rasmi, naomba nimkaribishe Mkurugenzi wa Idara ya Habari Maelezo na Msemaji Mkuu wa Serikali, Ndugu Gerson Msigwa, ili aje atupe maneno ya utangulizi na baadaye kumkaribisha mgeni wetu wa leo. Karibu.
Ndugu zangu, habarini za asubuhi. Siku nyingi hatujaonana, kulikuwa kuna kazi kidogo. Mimi nawashukuru kwamba tunaendelea kushirikiana kwenye mikutano hii inayoendelea hapa ya taasisi kuja kueleza nini serikali inafanya katika ngazi ya taasisi. Nawashukuru sana kwa sababu tunaona matokeo makubwa ya kazi kubwa mnayoifanya. Najua nilishawapongeza, lakini pongezi haziishi. Nitaendelea kuwapongeza kwa sababu mnafanya kazi nzuri, mnaupiga mwingi na Watanzania wanapata kujua nini serikali inafanya kwenye taasisi zake. Sasa kama alivyosema Zamaradi, leo tuko na kakangu Bwana Eric Hamissi ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya huduma za meli Tanzania. Kifupi mmezoea kusema MSCL. Si ndio hivyo? Yaani hizi meli zetu zote zinazohusika kwenye maziwa yetu makuu, Victoria, Tanganyika, Nyasa, na kama kukitokea kwingine kwingi, lakini mengi atakuja kuyasema yeye mwenyewe, basi hawa ndio wanahusika. Na lengo letu serikali kwenye eneo hili ni kuimarisha usafiri wa majini. Tunataka tuimarishe usafiri kwenye njia zote za usafiri na usafirishaji, angani, ardhini na majini. Kwa hivyo leo mnakuja kupata nondo za usafiri wa wapi? Wa majini. Kwa ndugu yangu Eric, karibu sana. Hapa ndio idara ya habari na hawa ndio waandishi wa habari wanaopambana kuhakikisha Watanzania wanapata taarifa kuhusu serikali yao. Nikukaribisha sasa uje uambie MSCL mnafanya nini na Watanzania wategemee nini. Karibu sana.
Nchi yetu na ukubwa wake na bahari tulionayo, tukashindwa kuwa na meli bahari ya Hindi. Mimi nawaambia wenzangu, mpaka wetu huku bahari ya Hindi, mpaka wetu bahari ya Hindi ni India. Mpaka wetu bahari ya Hindi ni Uarabuni. Mpaka wetu bahari ya Hindi ni Philippines, Singapore, huko wapi? Australia. Yaani ndio mpaka wetu. Bidhaa kule wanapata wapi? Ng'ombe wanatoa South Africa, Durban. Ngapi sisi ambao tunaweza tukavi export nje ya nchi? Sasa yawezekana hata malighafi zetu au mali zetu zikawa za gharama kubwa sana nje, kwa sababu pia hata njia ya usafiri tunaoenda. Kama unakodi meli za wengine tofauti. Nakumbuka kuna wakati fulani kabla ya Tanzania haijaanza, watu walikuwa wanaenda Bukoba kwa milioni 2. Nauli abiria moja milioni 2 Bukoba. Lakini sasa hivi nadhani hiyo ni historia. State owned enterprises zinashusha sana gharama ambazo ni za kufikirika. Taasisi ikimilikiwa na serikali. Serikali inaweza kufanya biashara, lakini serikali inafanya vitu viwili, inafanya biashara na inatoa huduma. Kwa hiyo tutakapokuwa na meli yetu sisi binafsi kama nchi, kama serikali, au mbili tatu, tuna uwezo wa kutoa mizigo bandari ya Jebel Ali Dubai tukaileta Tanzania, kwa sababu ile ni transshipment port. Watu wanatoa mizigo yao huko Asia, wanatoa mizigo yao Europe, wanaileta pale Dubai. Alafu zinatafutwa meli sasa za transit zilete mizigo Afrika. Lakini sisi hata kama hiyo demand haitoshi, tutaicreate, kwa sababu watu wanapata shida ku export kutoka huko nje kuleta mizigo huku. Sasa sisi tutaashua watu, si soko la Tanzania tu. Mimi sizungumzi habari ya Tanzania, mimi nazungumza soko kubwa linalotuzunguka la watu zaidi ya milioni 700. DRC, sijui hizo nchi zote nilizozitaja. Kupitisha mzigo Tanzania kwa kupitia bandari ya Dar es Salaam ni rahisi, kwa sababu meli zipo Tanzania wana meli, wanafuata mizigo DRC, wanafuata mizigo Dubai ambayo ilishakuja ikaachwa kule na meli zinatafuta transit meli zilete. Sisi tuna uwezo wa kusema tuna meli kila baada ya siku 14, 15 zinakwenda zinaleta mizigo. Tuta create hiyo demand ipo tu. Kwa hiyo sisi tunataka kujipambanua hivyo. Na ninawaambia tutakapokuwa na stable company ya meli Tanzania, tutaheshimisha sana hii nchi na tutainua sana uchumi. Kwa sababu nishaambia soko hilo lote hilo ni letu. Hatulifikia hata 30% ya hilo soko hilo. Hatujafika. Pamoja na bandari zetu kubwa tulizo nazo. Kwa hiyo tutakapokuwa na shirika la meli linalojielewa litaleta mapinduzi makubwa sana, na hata TRA watapata pesa nyingi sana katika makusanyo yao. Kwa hiyo mimi niendelee kusema kwamba wanahabari, mtusaidie kuwatangazia umma wa Tanzania kuhusu huduma tunazozitoa, huduma zenye usalama, zenye gharama nafuu, lakini zenye uhakika kwa mizigo na abiria. Mnaweza mkawaambia pia hata wanaotaka kuanzisha biashara wasiogope, kwa sababu tupo sisi kufacilitate hizo biashara kwa kutumia njia ya maji. Tutafika kwenye hizo nchi na hata hizo nchi nazo zitafika Tanzania. Wakulima wetu wataweza kuuza mazao yao kwa gharama nafuu, kwa sababu gharama ya usafiri wa kupeleka hizo bidhaa zao huko nchi zilizopakana nazo zitakuwa gharama nafuu, lakini pia uhakika. Na wale wananchi wote ambao wanaishi pembezoni mwa maziwa yetu, kwenye mambao wa maziwa ambao hawafikiwi na njia yoyote ya usafiri zaidi ya meli, basi Marine Services Company Limited MSCL au kampuni ya huduma za meli iko kwa ajili yao. Baada ya kusema hayo machache, mkurugenzi na msemaji mkuu wa serikali, naomba nihitimishe.